Niwaombe wananchi wa mkoa wa Dodoma kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi kuibua vitendo hivi vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwa kutoa taarifa polisi ili ziweze kufanyiwa kazi na hatimaye kuhusika na vitendo hivi, wahusika wa vitendo hivi wafikishwe kwenye vyombo vya sheria. Ni aibu kubwa kukaa kimya pindi unapoona matukio ya ukatili na unyanyasaji yakifanyika mtaani kwako au mbele ya macho yako na kuyanyamazia. Kila mtu aseme ni aibu kubwa kubwa. Kwa kweli ni aibu kubwa kuona vitendo vya ukatili kifanyika mtaani kwako au mbele ya macho yako na kukaa kimya. Wewe utakuwa sio mwenzetu kwenye swala la ukatili. Lakini ni wazi kuwa matendo haya yamekuwa yakifanyika na watu walikuwa wakiyafumbia macho. Sasa ukijua kuwa ni aibu, lazima utafumbia macho. Tunaposema familia yangu haina ukatili, ni kauli mbiu tulianzisha mwaka jana. Ilikuwa siku 16 kama hizi hizi tulipokuwa kwenye maadhimisho yake. Tulipopewa takwimu kuwa 60% ya ukatili inafanyika majumbani, 40% inafanyika maeneo mengine nje ya nyumbani, kama ni porini, kama ni chini ya mti, kama ni shuleni, kama ni wapi, 40%. Lakini 60% yote inafanyika majumbani. Kwa hiyo tukasema kumbe tukiweza kupambana na ukatili wa majumbani tukaushinda, tutakuwa tumepunguza ukatili kwa 60%. Ndipo tulipoanzisha kauli mbiu ya kusema nyumbani kwangu hakuna ukatili. Nyumbani kwangu. Ndugu zangu, nilikuwa nasema ngoja niongee kwa takwimu kidogo. Matukio ya kijinsia mwaka 2023, jumla kwa miezi tulichukua miezi inayowiana kuanzia Januari hadi mwezi Agosti. Jumla ya matukio ya ukatili wa kijinsia yaliyoripotiwa yalikuwa 3012. Lakini kwa wakati ya hayo yaliyofanyiwa watoto ni 846 na matukio ya watu wazima ni 2166 mwaka 2023. Na mwaka 2024 katika kipindi hicho hicho cha Januari hadi Agosti, jumla ya matukio 2352 na kati ya matukio hayo ya watoto ni 629 na watu wazima ni 1725. Kwa hiyo ukiona matukio ya ukatili kitakwimu yamepungua kutoka 3012 mpaka 2352, tuna upungufu wa matukio 660 katika huo mwaka mmoja. Lakini kwa waliofanyiwa watoto kutoka 846 yamekuwa 629, kuna upungufu wa matukio 217. Na kwa watu wazima kuna upungufu wa matukio 443. Kwa hiyo niombe vyombo vya habari pamoja na kuripoti, turipoti huu upungufu kuwa Dodoma sasa matukio yamepungua. Changamoto iliyojitokeza Dodoma, hayo matukio machache ambayo yametokea, baadhi ya matukio yalikuwa ni matukio yaliyotengeneza taharuki.